Kichwa inayosema mlango mzuri. Tunajua ya kwamba kuna malango mengi sana, kuna mlango mengi sana, lakini si kila mlango inafaa, lakini si kila mlango ni mzuri. Kuna milango mengi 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 sana, lakini si kila milango inapitika. Si kila milango ukipita inakupeleka mahala pa raha. Si kila milango unapita inakupeleka mahali sahihi. Si kila milango unapita inakupelekea amani. Kuna milango mingine unapita ambaye ndio sababu ya wewe kupoteza amani. Kuna milango mingine unapita ambaye ndio sababu ya wewe kuteseka. Kuna milango mingine unapita ambaye ndio sababu ya wewe kukosa mtoto. Sasa leo Yesu analeta malango mzuri. Leo kuna somo linalosema mlango mzuri. Leo tunaenda kuangalia mlango mzuri na wa kufaa. Biblia yangu inaniambia hivi, nikinukuu katika barua ya Paulo, anasema nimefunguliwa malango mzuri na wa kufaa, lakini wako wengi wanipingao. Kwa nini Paulo anasema mlango wa kufaa? Inamaanisha kwamba kuna mlango haifai, kuna milango mengine sio ya kufaa, kuna milango mengine sio ya kuingia, kuna milango mingine sio ya kusimama hapo. Hautapata msaada badala ya hasara. Kuna milango mengine ukipita unaleta matatizo badala ya amani. Kuna milango mengine ukiingia unapoteza maisha badala ya kupata maisha. Leo Mungu anasema njoo kwenye mlango mzuri.
Amen.
Mchungaji, mimi na shida kwanza.
Naomba tusome kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 3. Matendo ya Mitume, hiyo shida Mungu atakuondolea katika jina la Yesu.
Mungu anaangalia kwenye njaa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ikifika mahali ya usumbufu, basi naomba utulivu, lakini kama ni msaada wa Mungu utanyamaza, Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume
Mimi na njaa, sio unaniambia nini sasa?
sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Mwache sasa atulie. Tulia sasa, kuanzia sasa Mungu akusaidie. Hatutaki kelele, tunataka utulivu ili Mungu aweze kukusaidia. Mungu anaweza kukuondolea njaa, hata kama umekuwa na njaa ya miaka mingi, Mungu atakuondolea. Lakini ukikimbia, sijui utapata msaada wapi. Naomba tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza, tusome hadi mstari wa 10.
Ndio maana unaongea.
Biblia inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Naomba wote tutembee kwa pamoja. Hebu tusome mstari wa pili. Tusome mstari wa pili wote, alafu tutembee kwa pamoja. Kuna kitu moja utanukuu hapo. Tusome mstari wa pili. Nimesema Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10. Lakini hebu tusome wote wawili mstari wa pili. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mlango Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Tunamuona mtu aliyezaliwa akiwa kiwete. Tunamuona mtu aliyezaliwa akiwa kiwete. Tunamuona akiwekwa kwenye mlango uitwao Mlango Mzuri. Huu mlango tunasikia ni mlango mzuri. Tunasikia Biblia ikitaja kabisa kwamba mlango mzuri. Kwa nini Biblia imeweka wazi kwamba mlango mzuri? Inaonyesha kwamba kuna mlango mzuri lakini kuna mlango mbaya.
Yes.
Lakini naona huyu ndugu alipelekwa mara kwa mara kwenye mlango mzuri ili aombe sadaka kwa watu watakaoingia kwenye mlango huo. Sikiliza nikwambie, hii inaitwa mlango mzuri. Hebu tuangalie kama kweli Huyu mtu amepata msaada kwenye huo mlango mzuri. Inawezekana huyu mtu amekaa miaka 40 akiwa kiwete, na kwa sababu ameendelea kukaa kwenye mlango mzuri, tunaona msaada ambaye alikuja kupata baadaye. Huyu mtu amekaa kwenye mlango mzuri miaka 40 kutoka kuzaliwa kwake, hajawahi kusimama, lakini Biblia inasema amekaa kwenye mlango mzuri aombe sadaka kwa watu watakaoingia ndani. Siku moja tunasoma mstari wa 3, twende kwa pamoja. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Mtu huyu aliyekuwa kiwete, hebu naomba unielewe, amekaa miaka 40. Huyu mtu ana miaka 40 kwenye mlango uitao mlango mzuri. Amekaa miaka 40 akiomba tu sadaka, hawezi kusimama. Lakini siku moja Petro na Yohana wakanyanyuka toka Yerusalemu, wakaenda kuingia nyumba muda wa kusali. Biblia inasema huyu mtu akawaona Petro na Yohana akimkasia macho pamoja. Biblia inasema na Petro akimkasia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Sema Petro na Yohana wakamwambia tutazame sisi.
Petro na Yohana akamwambia tazame sisi.
Hivyo watu hawajanielewa eh? Nimesema nenda pamoja na mimi. Sema hivi, Petro na Yohana wakamwambia tutazame sisi.
Petro na Yohana wakamwambia tutazame sisi.
Petro na Yohana akamwambia.
Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, huyu mtu amekaa miaka 40 ni kiwete. Biblia inasema alipelekwa mara kwa mara kwenye malango mzuri, ili kila mtu atakayeingia ndani ya hekalu ampe sadaka. Biblia inasema siku moja Petro na Yohana walipoenda nyumba ya sala, yule mtu aliwaona Petro na Yohana akawakasia macho, akatarajia kupewa pesa, lakini kwa ujasiri na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu Petro akamjibu akamwambia, tutazame sisi, hatuna pesa, hatuna dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tutakachokupa. Kwa jina la Bwana Yesu, simama uende. Biblia yangu inaniambia huyo mtu alipata uzima saa hiyo hiyo, akatembea akirukaruka, akamsifu Yesu Kristo aliyemponya saa hiyo. Na wewe uko mahali hapa, Yesu leo anakushika mkono, anakuambia simama uende, anakuambia simama uende, anakuambia simama uende. Yesu amekuja kwako, anakuambia simama uende. Kilichoshindikana kwako, Yesu leo anaweza katika jina la Yesu. Rishanda rakaraposika raposhanda ramasika. Haleluya. Kilichoshindikana kwako leo inawezekana. Sikiliza nikwambie, kinachohitajika ni kukaa kwenye mlango mzuri. Mlango wa waganga, hiyo sio mlango mzuri. Mlango wa wachawi, hiyo sio mlango mzuri. Mlango ya ulevi, hiyo sio mlango mzuri. Lakini tunaona mtu aliyekaa kwenye mlango mzuri, tunaona msaada ya kukaa kwenye mlango mzuri. Huyu mtu alipokea uponyaji, amekaa miaka 40.
Msaada ya kukaa kwenye mlango mzuri.
Yes.
Nakwambia kuna milango nyingi sana. Hata hii nyumba ina mlango, na ile ina mlango, na hii ina mlango, lakini sio mlango ya kuingia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio mlango ya nyumba yako. Mlango ya nyumba hii, kuna mlango ya nyumba hii. Kila mtu aingie kwenye mlango wake. Sikiliza nikuambie, mlango wetu ni upi? Mlango wa wanadamu wote ni upi? Ni mlango wa Yesu Kristo pekee. Yesu anasema mimi ndimi lango. Yesu anasema mimi ndimi lango. Ukisoma Yohana 7:10, Yesu anasema mimi ndimi mlango, mimi ndimi mlango wa kondoo. Yesu ndiye mlango wa kondoo. Yesu ndiye mlango wa kondoo. Hebu ingia kwa Yesu utapata raha ya milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikuambie, kuna milango nyingi sana. Hata mlango wa kuingia kwenye baa ni mlango. Hata mlango wa kwenda kwa mganga ni mlango. Hata mlango wa kwenda kwenye uzinzi ni mlango, lakini si mlango mzuri. Hiyo sio mlango mzuri. Hiyo sio mlango mzuri. Tunaona mlango mzuri. Huyu kiwete amekaa kwenye mlango mzuri, amekaa miaka 40 kwenye mlango mzuri, ameendelea kuvumilia, ameendelea kuvumilia. Yeye kusudi lake ilikuwa ni kuomba sadaka. Inawezekana kusudi lako ni kuomba pesa kwa ndugu, ni kuomba msaada kwa ndugu, lakini leo Yesu ameleta msaada wa kudumu. Yesu leo ameleta msaada kwako. Naona unaenda kuinuka, unaenda kuinuka kwa damu ya Yesu. Kama hauna watoto, nasema Yesu akusaidie upate watoto kwenye mkutano huu.